ASOV.
Dude on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Julia.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Väldigt intressant och lärorikt. Jag vill bara påminna alla som är här inne att när det är en talare här uppe, försök att ha mobilerna på ljudlös.
Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo,
Och ni som håller på att komma in i lokalen och har precis kommit, ta det lite lugnare.
tuamke kimawazo.
Veuillez respecter la personne qui parle ici sur scène.
Tunaweza wanawake, na ASOV kwa pamoja.
Essayez de garder vos portables éteints parce que sinon, il y a trop de bruit. Bon, prochaine personne.
Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.
Nästa talare är Åsa Kihlberg. Hej! Du var här förra året och vi är jätteglada att ha dig här igen.
Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele.
Välkommen upp.
Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele.
Nu tar vi ner min kameraljud så den kan
Det är mottagningen för polisi och ungdomar i 18 år.
Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale,
Och vi jobbar tillsammans med Stockholms stad som är vår största bidragsgivare.
mimi na wewe, tusilale,
Och vi möter ungefär
tujikomboe, tusilale,
100 personer per år som söker hjälp för just sexuella övergrepp.
wakina mama. Oh, ah.
Och är det någon som får städa här lite? Tack.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Och det blir ungefär 1000 samtal per år som vi har med personer som är utsatta för sexuella övergrepp.
Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Så det är stödsamtal och det är även behandling.
Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tunaweza tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Tunaweza, tusonge mbele, mimi na wewe, tujikomboe, tunaweza, tufike mbali, tuheshimiwe na ASOV tusimame. Oh, ah, ah. Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia. Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba. Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake.
Hapa mko na Mama Jeanne na Dai Jeanne Masimango. Nawakaribisha tena sana kwenye kipindi chetu. Najua ni siku nyingi sana mmenimisi na mimi nimewamisi, lakini hapa nipo. Kwa mama Linköping, najua mliandika sana, Danansi, Dabiju hapo Uvira, najua mko wengi sana, lakini nimewaahidi karibuni sana, mimi niko nakuja. Na leo siko mimi mwenyewe, leo niko namkaribisha mgeni wetu ambao mnapendaga sana, mgeni wetu ambao vraiment sijui niseme, najua mko wengi sana, lakini sasa yeye anakuwa anafanya mamission yake Mlingala tu, anafanya kama mission yake Mlingala, mkasema Daja, ukipata occasion Tufanyie hata kama ka 2 minutes ya Swahili tu, eh? Tumsikie Papa Eliezer anaongea Swahili, tusikie na si hata sauti yake Kiswahili, tutasema tutasikia bien. Najua mnapendaga kumsikia na ye mwenyewe iko hapa. Yule wanasemaga mtoto mwenye upango, yani baba mwenye uwanja, mwana kolo lupango, Papa Gilles Musaba, mtu wako ambao unapendaga huyu hapa. Napenda ye peke, haikuwa kujiprésenter mais c'est bien quand même, juko mbele ya micro ya ASOV, ni mara kwanza, mara pili ajitambulishe tu. Papa, karibu.
Stale sana Mama Jeanne, aksanti wote, aksanti sana, aksanti kwa ASOV, aksanti kwa invitation yenye mulitutumia ya kwamba tukwe tuparticipe kui makutano ya ASOV huku Stockholm, na nafurahi kabisa kwa kuona yenye ilipita jana ku manifestation ile ambao ASOV aliorganize jana. Nafurahi kabisa kwa organisation wote make Wakongomani kila fwazi banasema ni watu wa fujo kabisa, me awa hapa tunakuta Wakongomani wenyewe una diconfirme na kuita tout le monde, ikiwe wa politicien suédois, ikiwe wa responsable mbalimbali walikuwa kurépondre kuile manifestation ile ya jana, na nafurahi kabisa. Na hapa tunatumania kushuka pale Uvira kuona tena ASOV Uvira, na tunamichunga kabisa Kinshasa, make mkakuwa Kinshasa na structure ika s'installer Kinshasa ndio ya kudéfendre ma droit de la femme, itakuwa mzuri kabisa. Na hivi itenda Congo Central, itenda Kasai, itenda Lubumbashi, itenda Kisangani, Boyoma, Singa Mwambe na itenda Bandundu, wala Equateur Mambenga, voilà.
Mnasikia nyi wenyewe wa mama Linköping, da Bernadette, da La Rose, tuko na mtoto wa mwenye upango, mwana kolo lupango ye peke. Unasikia isha tutupia pale da Zawadi tayarishi. Anasema ye peke iko na shuka mterrain. Aliona ma image lakini amini. Anapenda ye peke. Yeye iko mtu aliona, alisikia. Ye je kwa kama bantoma banakuwaka ngapi ile wanasema kusadiki kwa Toma paka jione papa ni numéro kama 1 kama 0 atu yu. Karibu sana Uvira et puis tunapenda tu papa conseil mwaju tunasikiaka, sio kama niseme conseil kama niju banasemaka ke basi banamuke abajengaki inchi kwenye banamuke banakutanana ni fujo. Na we je kwa uko pale uliona kidogo impression gisi unasema, mais napenda tu uambie makabila gani ilikuwa pale na benye balikuwa pale comme ba invité, uliona bakabila ba watu wa kutoka nchi gani?
Oui, kama wanamke wajengake Mkongo huku tunakutana na wanamke wenyewe wanajenga, entre autres Mama Jeanne, make tuliona kabisa organisation ilikuwa mzuri kabisa, na tukaona pas seulement Wakongomani, tukaona wa Tanzania, wa Nigeria, wa Afrika mbalimbali na wa Suédois, toutes les provinces je peux dire, wa kutoka wenye kutoka Londres, France, Belgique, Hollande, Suisse, voilà. En tout cas ni kusema la femme qu'il faut juu ya Congo. La femme qu'il faut juu ya Congo make haiko tu kuchunga baka fanya gouvernement osisi hatuna mule ndani, ainsi de suite. La femme doit se battre na vile vile batamu reconnaître ma compétence yake na kumupatia fazi yenye ana mérité. Asante sana na ASOV parce que ASOV iko na prêcher par l'exemple. ASOV prêche par l'exemple, make huku tuko Stockholm na hii monde yenye tunaona jana na organisation akeye kazi yenye ambao mnatumika ni kazi moja kubwa kabisa, na hivi muna mérite encouragement, wala kikwe serikali yetu kikwe umu, tout le monde doit vous encourager, ni mzuri kabisa.
Oui papa, tunashukuru sana na sisi ku mimi kama vile na représenter ASOV pour le moment kwa wewe kukubali invitation yetu. Juu mimi najua uko uliacha familia makazi ingine, mais Ulipenda kutuhonorer ukakubali invitation yetu, na sisi tunasema aksanti kwa ile, na Mungu akubarikia, abariki na familia yako pia. Kwa kumaliza hapa, najua bado nitakutanana na wewe tena. Najua wamama vraiment wanafurahi. Niko na bamama ya Norvege walikuwa hapa basema daja ne mao wa interview hata ya Swahili haiko kama bapendagi kusikia Lingala, bingine bana forcer, mais ni ile tu abaelewe parce que lugha tuko atapa kuswede ko batu wanaikala pata 5 na sedo yenyewe abayuaki abasikiaki juu bingine utasikia bango balingaka baswahili na bango ni ile abajui, c'est pour cela. Oui papa, najua takuwa bado na we hapa, napenda tu nikuulize ASOV kama inashuka Kinshasa, tuko na wewe hapa leo, tuisha tumepata ile bahati ya kukutanana na wewe, unaweza kusaidia vipi kwa tuseme juu ya ASOV jiplante bien bien pale Kinshasa, parce que Uvira najua mashida yetu yenye tunapataka kuinchi sipo ke tunayua tutaongelea hapa pour le moment, tuongea siku ingine, mais wewe unaweza tuseme kusaidia aje?
Kazi yenyewe ambayo tuko nayo ni ya kunyanyua vile macompétences ya Wakongomani, na hivi ASOV akafika Kinshasa, sepeke tuko tokomi wapi? Tuko en premier lieu njuu ya kufanya promotion ya kuonesha watu wote ya kwamba c'est une structure stable, une structure sérieuse yenye inaonesha sériosité déjà partir ya umu mu Suède, umu kubazungu. Quand quelque chose n'est pas sérieuse, na utaona mzungu mwenye kusogea pale. Alors tutaaccompagner ASOV, tutafanya publicité ASOV na kujulisha watu ya kama si vous avez besoin de défendre la femme, hivi banasema derrière chaque grand homme il y a toujours une grande dame. La même chose, derrière une grande dame il y a toujours un grand homme. Na mkapenda hii yenyewe munaita kama ni parité, mnapasha kusoutenir ASOV na mkaadhérer kwa ASOV, mutaanza njo kuéchanger maidées, na hivi tutacontribuer kwa épanouissement ya nchi yetu, na mwanamke atapata fwazi yake vile vile na mwanaume.
Donc nashukuru sana papa, sitokamata muda mingi, me napenda nimsalimie da sœur wetu Astrid, sœur Astrid na tokomi wapi bambot na yo donc yango wana ba mama ya ASOV kwa eh?
Kobosana madame te, eh?
Ah, madame ya yebi, madame ya yebi ye moko mama Julie, eh?
Ah oui, oyo arataki ngoya. Oui.
Mama Julie na biso, mama Julie, ndeko Eliezer, mama Julie ndeko Eliezer, yo pe basalamu na yo, nakanisi ke ya 2018 tozala biso nyonso elongo. J'espère que sœur Astrid, hein? Pourquoi pas yo pe tala kaka, hein? Papa azala accompagné na sœur Astrid kana micro wana katikati ya bamama kele sengo, eh? Jamani, njo vile je crois que Mungu anakutanisha watoto yake, ye peke anajua, na mimi najua ke Mungu ye peke ko nenye anatupangia hapo mbele. Njo vile donc basalamu na équipe yote atokomi wapi Kinshasa, mujue kama tuko déjà hapa ku Suède, muko caché déjà kwetu. Merci kwa papa Eric, merci sana ba mama Linköping, ba mama London, Rishka Nziko. Najua mko ba mingi mnaonyesha mapenzi kwa ASOV, siyui si peke hatuwezi kuwalipa, hatuwezi kurudisha, mais njo vile tu Mungu yeye peke anajua. Asante sana, bye bye, merci papa, asante sana.
Asante sana.
Nasema asante sana. Hapa mlikuwa na Dajan kwenye ASOV TV. Njo vile tena napenda tu nitoe ba merci kwa papa Apotre ule mwenye anakuwa anamsoutenir mama Jeanne, mobali ya mama Jeanne. Najua ke kazi tuko tunafanya, niko nafanya bila kupata support ya mtu kama bwana yako ni vigumu, paske inafaa utoke kunyumba, inafaa uzunguruke, inafaa ufanye ba téléphone na lia saa yote. En tout cas nasema merci beaucoup, merci beaucoup papa Apotre kwa yote, kwa soutien ambao uko unanionyesha. Sijui Mungu yeye peke tu, njo vile tu, eh, we peke unajua. Bye bye, na voisin peke anajua. Tutamalizia masolo kule. Bye.